Kwa majina naitwa Dr. Stefano Mkakilwa, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili ikiwa ni pamoja na uraibu wa madawa ya kulevya, na katika kituo hiki mimi ni meneja wa kituo katika mradi huu wa kusaidia vijana wote ambao walikuwa wakitumia madawa ya kulevya. Kituo hiki cha Methadone hapa Mbeya kimeanza mwaka 2017 mwezi Julai, ambapo tunashukuru kilizinduliwa na Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambapo tulivyokuwa tukianza tulianza na wagonjwa wachache ambao kipindi hicho tulikuwa na wagonjwa 7 tu, tukaenda tumeendelea, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru tumesogea kidogo, watu wako wengi, tumejaribu kuwapata kutoka kwenye sehemu mbalimbali ndani ya Mbeya hii, japokuwa kwa jinsi siku zinavyoongezeka kuna client wengine wanatoka pia hata mikoa ya karibu kama mikoa ya Njombe, mikoa ya Iringa na wengine hata kutoka Songea.
Tangu kimeanza kituo mpaka sasa hivi mafanikio yakoje?
Tunashukuru. Lengo la kituo hiki ni kusaidia vijana ambao wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo tulianza mwanzoni tukiwa na client wachache, lakini siku zilivyosogea tumefikia idadi kubwa ya client, yani wagonjwa wamefika 550 nao. Kwa hiyo hiyo tu kuwapata waraibu ambao walikuwa wakitumia madawa ya kulevya katika mazingira ya vificho na sasa wamekuja kutibiwa, hiyo ni moja kati ya mafanikio kwetu. Nyingine ambayo ni hatua ya mafanikio kwetu ni kitendo cha vijana hawa kidogo kupunguza matukio mitaani ukilinganisha kabla ya utumiaji wa dawa yetu hii ambayo wanapata dawa ya methadone na kabla hapo, kwa kweli matukio yalikuwa mengi mengi huko mitaani ya wizi nini, lakini kwa sasa kidogo kuna mabadiliko makubwa. Na mafanikio mengine ni pamoja na watu ku graduate, wametoka, wametibiwa, sasa hivi wamekuwa sasa hawatumii tena vilevi hasa hasa vya afyuni. Afyuni, tukisema afyuni ni matumizi ya unga. Kwa hiyo wamegraduate katika tiba yetu ya methadone na wako vizuri. Tuna idadi ya vijana waliokuwa waraibu zamani walikuwa vijana 62 ambao wamegraduate kwenye huduma yetu hii. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mafanikio, vijana 62 tangu tulivyoanza kliniki. Sasa hawa wamesha graduate tangu 2017 vijana 62. Sio kusema ni wengi, sio wachache. Hawa ni vijana ambao akigraduate mtu mmoja tu kwamba ametoka kwenye uraibu, sisi kwetu ni furaha. Lakini vijana 62 wametoka kwenye matumizi ya uraibu, hilo sisi kwetu ni jambo kubwa sana. Kuna vijana wengine bado wanaendelea kunywa dawa, unaona idadi hapo tume enroll wagonjwa kama 550 na, lakini wengine bado wanaendelea na kunywa dawa hapa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mafanikio. Mafanikio mengine ni vijana hawa ambao tayari wapo kwenye tiba na wengine ambao wamegraduate, yani wamemaliza, wamehitimu tiba ya methadone, wamesharudi kwenye familia zao, wamerudi kwenye familia zao kiasi cha kwamba walikuwa wana mifarakano na familia zao kwa sababu ya tabia zao, lakini sasa hivi wamesharudi katika hali nzuri. Kwa hiyo hiyo tunashukuru. Wengine wameshaanzisha hata biashara vyao, biashara walizokuwa wakifanya zamani wamezirudia hizo. Wengine walikuwa wanafanya kazi zamani pengine za stendi, lakini baada ya kuingia kwenye madawa ya kulevya ikawa ni changamoto, lakini sasa hivi wamefanya ile community engagement, yani tayari wameshaingia na kuungana na familia zao na kazi zao zile ambazo walikuwa wakizifanya zamani. Na wengine pia wamebuni miradi mingine mipya ambayo tunashukuru serikali. Pia kuna baadhi ya watu ambao serikali zinawasupport wale ambao wameungana kwa pamoja, wameunganisha juhudi zao, serikali inasupport katika utendaji wa jambo hilo.
Na changamoto gani hasa ambazo mmekuwa mkikutana nazo katika utendaji kazi wenu kwenye kituo hiki kati ya ninyi na waraibu na kwa ujumla wake?
Naam. Siku za mwanzoni mraibu anapoingia kwenye huduma huwa kunakuwa kuna changamoto. Unajua ni mtu ambaye alikuwa na urafiki na watu fulani na makundi fulani kwa muda pengine wa miaka 5, miaka 10, miaka mingapi akitumia madawa ya kulevya. Lakini anapokuja huku sio kwamba moja kwa moja siku za kwanza anakuwa malaika, hapana. Ni kwamba siku za mwanzoni kidogo alikuwa bado ana ule urafiki, pengine bado anatumia, lakini jinsi siku inavyoenda huwa tunampa kama grace period, yani muda fulani kama kipindi ka neema kwa walau miezi miwili, aachane kabisa na matumizi ya vilevya vilivyokuwa akivitumia. Kwa hiyo changamoto za mwanzoni huko kuna changamoto zile za mtu kurudia au kuendelea kutumia madawa ya kulevya, lakini jinsi siku zinavyosogea anaachana nazo. Kitu kingine, changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba yale mabadiliko ya kitabia. Mabadiliko ya kitabia sisi tunasema ni pole pole. Mabadiliko ya kitabia ni kwamba huyu kijana alipojiunga na methadone, huduma ya methadone, ni kwamba sio siku hiyo hiyo moja kwa moja atabadilika kuwa mpole, mkimya, zile tabia zake zile zitabadilika pole pole. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa hapa ambayo sisi hatuichukulii kama ni changamoto, sisi tunachukulia ni moja kati ya majukumu yetu, ni kumbadilisha tabia yake huyu kijana. Ndio maana ukija kukuta pengine asubuhi hiyo amekuja kunywa dawa, unakuja kukuta tunawaambia chomekea nguo, wahi wahi kunywa dawa, fanye hivi. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo sisi tunavifanya kama sehemu tu ya majukumu yetu. Changamoto ya watu kujirudia kwenye uraibu au utumiaji wa vilevi huwa inakuwa ni zile changamoto unazokutana nazo mtaani. Amekunywa dawa hapa ndio, lakini amefika mtaani kule amekutana na mazingira yale yale, marafiki zake bado ni wale wale, kwa sababu huwezi kuwakimbia marafiki. Kwa hiyo sasa kitu ambacho vijana wengi huwa wanakuja kudondoka, yani kama ni anguko, yani mtu amedondoka katika ile, yani amerudia katika jambo alilokuwa akilifanya zamani. Kwa wale ambao wanakuwa wanakunywa dawa hapa, kwa kweli huwa wana appreciate dawa hii, yani wanaikubali dawa hii kwamba ni dawa nzuri ambayo inawasaidia hawapati arosto au zile dalili walizokuwa wakizipitia. Kwa hiyo kurudia kutumia madawa ya kulevya ni kwa sababu tu ya hulka ya mtu cha kwanza na zile changamoto anazokutana nazo.